Kongo.
Kongo iko na ndugu lakini nakaa hapa Tanzania.
Yes.
Mlikuwa hamna uwezo wa kumfunga Ethiopia kwenu pale Lubumbashi au Kinshasa?
Kufunga nini?
Ethiopia. Wafunga mkachukua pointi na Ethiopia mkafuzu. Yaani nyinyi mnajisikiaje mkatutoa si wa Tanzania, mnajisikiaje mnapotutoa? Na sisi ndugu majirani tunaishi pamoja, tunashare kila kitu.
Hapana, sio madharau. Unajua mambo ya mpira ni ngumu sana. Kitu ambacho nyinyi hamjui kwenye mpira mbalimbali na kucheza kwenye mguu. Kuna kitu kingine inaitwa system. Niwaeleweshe sasa mpira. Unaona mechi tumecheza leo, si tulikuwa hatuna faida na hiyo mechi Ungetupiga hata goli 4 5, sisi tungebaki kwenye nini?
kabisa.
Kwenye ligi.
Mngebaki juu.
Because tuna nini? Tuna point ambazo ni kubwa. Sijui unaelewa.
Ndio hicho tunachokililia.
Yaani hii mechi kwetu ilikuwa ya kawaida because tayari tumeshapita kwenye ligi, si namba moja kwenye ligi.
Ile roho mbaya ile.
Unasikia?
Ya kutufunga
sio kitu ya roho mbaya. Unaelewa? Kuna kitu inaitwa system. Lazima wakubwa waongee. Alafu si tungekausha, nyie mnapita mbele. Unaelewa? Hamujajiongeza. Hiyo imekwisha hiyo. Hamujajiongeza. Acha nikueleweshe, nikupe ingine fact. Acha nikupe hii. Unaona the first match ilianza vizuri sana. Unaelewa? Na kuna njia walikuwa wamewawekea the first. Hapo mwisho ndo mechi imechange. Mliona wakati nani Maele alishika mpira? Kuna goli ilibidi aingize. Kwa nini kakausha?
Kwa nyumbani.
Unaelewa sasa?
Kwa hiyo hapa ni wale watu wa juu.
Sisi familia. Unajua watu wa juu hawajaingia kwenye system ya mechi. Ni kama hizi nani, sijui mnahitaji hizi parifoot. Hizi parifoot kuweka pesa.
Zile bonanza.
Mnahitaji hizo.
Bonanza.
Nini bariko?
Ya mabonanza yale yanaweka hela yanalia jiji
Hapana, nikitaka kuwekea timu fulani pesa beti. Ni kama hizo beti. Unaona beti? Nyinyi wote mkeweka 2 million kwa Yanga. Unaelewa? Lazima mtu wa beti atafute Simba, awambie Simba mkaushe pesa iko huku. Mnachukua 30,000 30,000 mnaondoka.
Sana.
System.
Kongo mbona amekuacha hoi sana?
Akaongea ukiangalia Kongo kaongea kitu kilichopo ndani kabisa. Yaani wao wenyewe mashabiki kama walishajua hii mechi haina umuhimu sana, si tayari. Walishindwa mawasiliano.
Kongo kakumaliza sana goli.
Kujiongeza. Na tuna watu pale wako kafu pale.
Goli Mkongo
yuko pale. Kaka yetu na watu wengi
Kongo leo kuniambia ana
Kwa huyu Kongo
Mkongo kamaliza. Goli, tuachane habari za mambo ya timu ya taifa.
Moyo huo sasa upo. Huo moyo wa kuiongelea Yanga nguvu leo. Tutafutane kesho kakaangu, tutaongea kuhusu taifa hii Simba na Yanga. Lakini leo moyo umekufa ganzi. Hivi Mkongo anasema kabisa kwamba yani mipango system imeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu kweli Kongo sisi walikuwa hawana nafasi ya kutufunga leo. Kongo ana mechi na Ethiopia kwao. Ndio maana mimi nimesema sasa haili kulifanyia kazi wizara. Mimi nitalia nayo sana wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Waziri ni nani? Bwana Fred, waziri wa michezo, waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani sijui ni nani. Hili limenitoka kidogo na haki anashughulika na idara ile.
Huyo anaitwa
Hamad Masauni yule anaitwa.
Huyo huyo.
Masauni ndo Anaitwa.
Masauni. Masauni na uhakika manake simpigishe shoti.
Ndio
Ni bosi. Bwana waziri wa mambo ya ndani. Hili libaki kuwa kwako. Tunakukabidhi jambo. Hawa Wakongoma wametusulubu. Sawa, sisi tumekubali kusulubiwa, tuko kwetu tumesulubiwa kwenye uwanja wetu, tumelipa kodi na wamekata viuno, lakini baada ya leo tunawapa miezi miwili watuonyeshe pasipoti zao na visa zao za kuishi.
Miezi miwili yote hiyo godi. Miezi miwili yote.
Miezi miwili mingi sana. Hatu wape wiki tu. Sema tu, yani wewe sema kwa sababu sisi tuna halali.
Kwa mfano leo angalia Wakongo wamejazana hapa kama hapo nyumbani.
Haiwezekani Wakongo wako wengi.
Kutoka Magomeni, kutoka
Tandale,
Kuna Wakongo nimeongea nao wanasema waondoke mpaka waangalie dabi.
Dabi gani?
Hujui dabi.
Hiyo dabi si sio.
Lakini sasa godi kuna kitu Wakongo
Yaani wametoka Kongo leo. Wametoka Kongo leo, wamekuja kwa ajili ya timu ya taifa.